Kwanza nianze kumshukuru Mungu muumba wa vyote kwa kunijalia uhai na afya iliyo njema kabisa, kwani naamini bila ya uwezo wake Mungu mimi wala nisingeweza kuwa nanyi ndugu wasikilizaji wa simulizi hii pendwa ya Bibi Yangu Alinifanya Kuwa Msukule. Na nina kila sababu ya kuwajulia hali ndugu wasikilizaji, na kama kuna wale ambao wanakabiliwa na mitihani kadha wa kadha katika maisha yao, namuomba Mungu awaondoshee mitihani ya namna hiyo. Kwa majina naitwa Ramadhani Yahaya, ni mwandaaji na msimuliaji wa simulizi hii. Kabla ya kuanza kuendelea kuisimulia simulizi hii, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu Zakaria almaarufu Chadogi, mkandarasi maarufu anayepatikana mkoani Dodoma, sambamba na wasikilizaji wote mnaotumia muda wenu mwingi kwa ajili ya kuisikiliza simulizi hii. Tukiachana na hayo ya utangulizi, sasa niendelee na usimuliaji. Sehemu iliyopita ya simulizi hii tuliishia pale Fikirini alipokuwa akisemeshana na mtu anayeshindwa kumuona kwa macho, huku mguu wake bado ukiwa na changamoto ya kukabiliwa na malengelenge. Sasa endelea. Sauti inayosikika ikisemeshana na Fikirini inakoma kusikika, huku ikimwachia Fikirini maumivu makali mno ya mguu. Fikirini macho yake anayatazamisha kwenye mguu uliokumbwa na changamoto, huku akiangua kilio kilicho na sauti dhaifu kupita kiasi. Hapana. Maradufu Fikirini anaendelea kuangua kilio huku akionyesha hali ya kutokuwa na furaha. Fikirini akiendelea kuangua kilio, papo hapo kimazingara mguu wake ulio na changamoto unaangukiwa na mnyama aina ya popo. Ni kitu gani hiki? Fikirini anatupa swali huku macho yake akiyatazamisha kwa popo. Mtwana, sioni sababu ya kukufanya wewe ushangazwe na hayo mambo uyaonayo sasa. Sauti ya kike inasikika ikitamka kwa sauti ya chini kiasi. Kwa nini? Fikirini anatupa swali huku akiuvuta mguu wake ulio na changamoto. Unahoji kwa nini? Ndiyo. Pole sana. Sauti inasikika ikitamka kwa sauti ya ukali mno. Pole hiyo unayonipa inahusiana na nini? Fikirini anatupa swali huku akionyesha jaribio la kutaka kumkwepa popo. Hapana. Fikirini mambo yanamuia vigumu mno ni baada ya mguu wake kuanza kushambuliwa na popo. Popo anaendelea kuushambulia mguu wa Fikirini pasipo na ukomo. Fikirini anajitahidi kupambana na popo ili mguu wake usiendelee kushambuliwa na popo, lakini zoezi la namna hiyo linakosa mafanikio dhidi yake. Maradufu popo anaendelea kuushambulia mguu wa Fikirini pasipo na ukomo. Baada ya kutamatika kwa dakika 30 na sekunde zake 30, popo anakoma kuushambulia mguu wa Fikirini na papo hapo anatoweka kimazingara. Kutoweka kwa popo kunafanya Fikirini macho yake yabadilike na kuwa mekundu ya kuiva mno. Maradufu macho ya Fikirini yanaendelea kubadilika huku yakipoteza kiini. Mtwana, mambo zaidi yataendelea kukushukia kabla ya kuutowesha uhai wako. Sauti ya Bi Fikirini inasikika ikitamka kwa sauti ya upole. Bibi, bado sijajua ni kitu gani kinachokufanya wewe unitese kiasi hiki. Fikirini anatamka kwa sauti ya chini mno, huku kimazingara akiinuliwa juu na mtu anayeshindwa kumuona kwa macho. Una uhakika na unachokitamka? Ndiyo. Hapana. Nahisi akili yako kwa sasa haifanyi kazi. Bibi, naomba uhisitishe kuniumiza. Sipo tayari. Kwa nini? Umeniuzi kwa kulikataa ombi langu. Bibi, hiko ndio kitu kinachokufanya wewe unitese? Fikirini anatupa swali huku akitikiswa mfululizo na mtu anayeshindwa kumuona kwa macho. Ndiyo. Sauti ya Bi Fikirini inasikika ikijibu. Bibi, hebu kuwa na huruma na mimi. Siwezi kuwa na huruma na wewe. Bibi, Fikirini anaita Na papo hapo anatupiwa chini na mtu anayeshindwa kumuona kwa macho. Kweli Fikirini baada ya kutupiwa chini, papo hapo anapiga kelele mfululizo huku akisaka uwezo wa kujikalisha kitako chini. Fikirini baada ya kujikalisha kitako, papo hapo anaunyonga mwili wake kwa ajili ya kuweka sawa, huku akionyesha hali ya kushikwa na maumivu makali mno ya kimwili. Kwa ujumla naumizwa na hii mitihani inayoendelea kunishukia. Fikirini anatamka huku akiendelea kuunyonga mwili wake. Na utaendelea kuumizwa. Sauti nyembamba ya kike inasikika ikitamka kwa sauti ya chini kiasi. Na nitaendelea kuumizwa? Ndiyo. Kwa maana hiyo mmedhamiria kuendelea kuniumiza? Fikirini anatupa swali huku akisimama wima. Ndiyo. Kwani ni kitu gani haswa nilichowakosea ninyi? Mtwana, jibu la swali ulilouliza unalo wewe mwenyewe. Sawa. Ila naamini ipo siku Mungu atanisaidia na nikaweza kuondokana na unyama mnaoendelea kunifanyia. Fikirini anatamka huku akisimama vema. Sauti inayosikika ikisemeshana na Fikirini inakoma kusikika. Kukoma kusikika kwa sauti iliyokuwa ikisikika ikisemeshana na Fikirini inafanya Fikirini ajikalishe kitako chini. Kitendo cha Fikirini cha kujikalisha kitako chini dhahiri kinaashiria kuwa kuna changamoto ya kimwili iliyomshukia. Punde Fikirini mikono yake yote miwili anaishikisha tumboni mwake huku mwili wake akiunyonga mfululizo. Bibi, naomba unisaidie. Fikirini anatamka huku mikono yake akiitambalisha tumboni mwake. Mtwana, nahisi unaendelea kuichosha akili yako. Sauti ya Bi Fikirini inasikika ikitamka. Hapana bibi, tambua kuwa naumia mimi. Kuumia kwako ndiyo furaha yangu. Ina maana unapendezewa na haya mambo yanayoendelea kunishukia? Ndiyo. Bibi, hebu muogope Mungu. Fikirini anatamka na papo hapo anajilaza chini. Sauti ya Bi Fikirini inayosikika ikisemeshana na Fikirini inakoma kusikika. Kukoma kusikika kwa sauti ya Bi Fikirini kimazingara inafanya Fikirini aburuzwe chini na mtu anayeshindwa kumuona kwa macho. Maradufu Fikirini anaendelea kuburuzwa chini kwa kuizunguka nyumba huku baadhi ya maeneo ya mwili wake yakichubuka. Dakika 19 zinampa Fikirini maumivu makali mno ya kimwili. Fikirini baada ya kukoma kwa zoezi la kuburuzwa chini, papo hapo kimazingara anasimamishwa wima na mtu anayeshindwa kumuona kwa macho. Ghafla kimazingara Fikirini anaanza kushushiwa kipigo kikali mno na mtu anayeshindwa kumuona kwa macho pasipo ya kupata nafasi ya kujitetea. Bibi, naomba unisamehe. Fikirini anatamka huku akiendelea kushushiwa kipigo kikali mno. Mtwana, huna sababu yenye kukufanya wewe usamehewe. Sauti nzito ya kiume inasikika ikitamka kwa sauti ya ukali kufuru. Sina sababu yenye kunifanya mimi nisamehewe? Ndiyo. Kwa nini? Pia huna sababu ya kukufanya wewe uniulize swali la namna hiyo. Mbona mnakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Fikirini anatupa swali huku akiendelea kushushiwa kipigo kikali maradufu. Moja ya sifa kuu ya sisi wachawi ni kuwa na roho mbaya. Kuhusu hilo nalitambua fika. Kama hilo nalitambua, ni kwa nini sasa umelitamka? Nimelitamka kwa sababu. Umelitamka kwa sababu? Ndiyo. Kwa sababu gani? Kwa ujumla, tayari akili yangu imeathiriwa na hii mitihani inayoendelea kunishukia. Fikirini anajibu kwa sauti ya kivivu mno, huku mwili wake ukionyesha hali ya kuchoka. Sauti inayosikika ikisemeshana na Fikirini inakoma kusikika. Kukoma kusikika kwa sauti iliyokuwa ikisikika ikisemeshana na Fikirini inafanya Fikirini aache kushushiwa kipigo. Hapana, Fikirini anajongea kwenye moja ya kuta za nyumba huku akiangua kilio kilicho na sauti ya chini mno. Fikirini baada ya kuifikia ama kuufikia ukuta, papo hapo anajikalisha chini kitako huku akiendelea kuangua kilio kilicho na sauti ya chini maradufu. Ndugu mpenzi msikilizaji, leo hii mimi sina la ziada. Naomba tukutane tena kipindi kijacho katika mwendelezo wa simulizi hii. Asanteni sana.